Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo nakukaribisha tena katika kipindi hiki kwa ajili ya kuelezea swali la mtu mmoja, kwa nini sisi Wakristo tunaitwa wana wa Mungu au tunaitwa watoto wa Mungu? Moja kwa moja nitamwomba Roho Mtakatifu anipe hekima katika kulijibu hili swali. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu Injili sura ya kwanza mstari wa 12. Neno la Bwana linasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo hapa moja kwa moja bila kupepesa macho, sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya kwanza tumempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo tulivyompokea Yesu Kristo tunapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kufanyika watoto wa Mungu ni kwa sababu tumempokea nani? Tumempokea Yesu Kristo. Lakini sasa tunakuwaje watoto wa Mungu? Tunakuja watoto wa Mungu. Ukisoma mstari wa 13 hiyo hiyo Yohana sura ya kwanza mstari wa 13, utakuja kugundua neno la Mungu linasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili, akiwa na maana kwamba hatukuzaliwa kwa namna ya kibaiolojia au kwa namna ya kimwili kama vile mama anavyopokea ujauzito na kumzaa mtoto. Si waliozaliwa kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tumefanyika watoto wa Mungu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Baada ya sisi kumpokea Yesu Kristo ndo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anayempokea Yesu Kristo na kumwamini na kumkiri anafanyika kuwa mtoto wa Mungu, anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na Yesu Kristo ndio mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na kwa yeye vitu vyote vilifanya nini? Vilipata kuumbwa. Kwa hiyo sasa sisi tunakuwa watoto wa Mungu kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo, tumempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapata uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho, na tunakuwa watakatifu wa Mungu ambao tunampendeza Mungu duniani. Sasa Mkristo yoyote aliyempokea Yesu Kristo anapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto. Kwa hiyo sisi tunafanyika kuwa wana kwa sababu tumempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo ukija kuprove hilo kwamba ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 sasa inatuonyesha tabia za wana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kuanzia ule wa 20, ukisoma neno la Mungu linakwambia hivi: ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, fitina, faraka, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Na walio wa Kristo Yesu. Kwa maana yake hawa walio wa Yesu Kristo ni wale waliompokea Yesu wakapewa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba hao watu wameusulubisha mwili wao pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo sasa kitendo cha wewe kumpokea Yesu Kristo, hizo dhambi zote zilizotajwa hapo hazipo kwako tena, bali kinachokuja ni nini? Ni tunda la Roho. Sasa zile ndo tabia za kiungu, ndo tunda la Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema pia wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ukisoma Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4, Biblia inatuambiaje? Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo wewe sio mtumwa bali u mwana, na kama u mwana basi u mrithi kwa Mungu. Kwa sisi kwa kuwa tumempokea, tumekuwa wana, Mungu alimtuma tena Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuja, sisi hatui watumwa, tunakuwa wana. Na kama sisi tena tu wana, tunakuwa warisi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sasa mtu aliyoniuliza hivyo, sisi tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu tumempokea Yesu Kristo, na kwa kuwa tumekuwa wana, Mungu hakuishia hapo, alimtuma na Roho.
Biblia inasema Mungu akamtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu. Roho wa mwanaye, mwanaye ni nani? Yesu. Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, alitumwa mioyoni mwetu. Kwa hiyo sisi tuko ndani yetu na Roho wa Yesu, ndio maana sisi tunaitwa nini? Tunaitwa wana wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbingu na nchi wabariki. Asanteni kwa kunisikiliza na naombea neema ya Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele daima.